Kamekuwa kwa mbinde.
Ndio.
Kwa maneno inaonyesha kwamba mpira sio mguuni. Mpira ni uwanjani. Mpira ni uwanjani.
MZEE Kamwe, umepata nafasi ya kutazama Yanga Day na umeona timu yako Yanga Day, umeona ambavyo ipo na umepata nafasi ya kutazama Simba. Mnaona mna timu ya ushindani sasa hivi na kwa sababu mnamuona mpinzani wenu alivyo Yanga, mnaenda kwenye game ya Ngao ya Jamii.
Juzi nilivyohojiwa niliona kama sina timu ya ushindani. Nilihisi kwamba nitakutana na matokeo uwanjani. Lakini kwa hali niliyoiona leo nina timu ya upinzani. Sababu hata wenzetu pia wamekuwa kama kurwa na doto, wamecheza chini ya kiwango tofauti na tunafikiria. Kwa nao kama wameficha makucha kwa ajili ya kufungua tarehe 16 sawa. Lakini kama hawajaficha makucha kwamba mpira ndio huu, tuko hapa jamani. Kocha wenu Christmas Ali Tanzania.
Hii Yanga Day yako ngapi kuhudhuria?
Yanga
Day ya ngapi kuhudhuria?
Yani leo ndio first.
Imekuwaje?
Niliomba, ni mwanangu alinialika. Mwanangu alinialika. Lakini nimekuja nimekuta ni vurugu tu. Hakuna maajabu. Kila kitu wamekopi na kupesti. Wamejaribu kubadilisha rangi tu. Lakini kitu ni kile kile.
Alikushawishi vipi mpaka kwa alikuja?
Ameniambia mzee njoo angalia mechi. Uje uone burudani. Nikamwambia kwa heshima yako nitakuja. Na akanipa tiketi ya ndio mnaita VVIP. Japo nimeshindwa kukaa kule, hapana uhuru. Nikasogea pembeni kidogo.
Kwa nini hapana uhuru?
Kule hapana uhuru. Ukicheka huku kuna suti, ukicheka kuna nini? Sasa nikajikuta nitateseka.
Lakini mzee, kama umeenjoy burudani ya leo dakika 90.
Haijanifurahisha. Walivyocheza Simba ndivyo walivyocheza Yanga. Acheni ushabiki, angalieni mpira. Atuache ushabiki tuangalie mpira, afu ushabiki ufuate baadaye. Yanga hii sio tulikuwa tunaitegemea kuiona iliyokuwa na ushindani wa mwaka uliopita. Kama wameficha makucha itakuwa ni sawa. Lakini kama ndo wameshamaliza hivi, huyu kocha Christmas hali Tanzania. Niamini ninachokiongea.
Ndio kocha wa Yanga.
Ndio kocha Yanga anasema yeye.
Afike Christmas.
Kama makucha ndio hivi, Christmas hafiki. Ile timu haijacheza mpira, imechezea mpira.
Kwa hii timu ambayo mmeiona na nafasi ya kufanya vizuri katika tarehe 19 kwenye Ngao ya Jamii.
Nilipokuwa naijua Yanga, iliyotuhenyesha misimu mitano mfululizo, mara tano mfululizo, nilijua juu na kuiona mechi timu yangu siku ya juzi, nilitegemea kwamba tutakutana na upinzani mkali na nilijipa matumaini ya asilimia 25 kushinda, 75 kufungwa. Lakini nilivyoiona Yanga leo 50-50, ama zao ama zetu. Tuombe Mungu.
Shukrani.